Ann Mwangusa, and I'm the Executive Director of Culture and Development East Africa, CDEA.
My name is Dr. Mona Mwakalinga from the University of Dar es Salaam in the Department of Creative Arts.
Na mimi naitwa Isa Athmani Mbura,
Harry Harrison Kaale.
Is Kemi Kalikawe. I am a fashion designer here at Naledi.
My area of specialties is in film studies and theater arts, but I'm also the Director of Public Services here at the University of Dar es Salaam.
ni mhadhiri msaidizi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Jina langu la sanaa au jina langu la linalofahamika kimaarufu zaidi ni One the Incredible aka Moko wa Miujiza aka Moja.
In terms of my age, that will not be brief. As I said, I've been interested in the arts since I was a kid. So therefore, I pursued it by taking my first degrees in theater arts. After I finished that, I did my master's, which was in theater and film. And thereafter, I went abroad and I studied a PhD in film studies. So I've always been interested in the film study area, especially as a director, writer. Those are the two areas that I've been very interested in.
Historia yangu fupi ya kikazi, nilianza masuala haya ya sanaa tangu nasoma, tangu nikiwa sana sana A level. Mimi nilichelewa kidogo, nikiwa katika naweza nikasema advanced level of education, nilipata nafasi ya kuigiza kwenye igizo la vichekesho ambalo ndio lilinifanya nihisi kwamba kuna kitu katika mimi, hasa katika masuala ya uigizaji. Nilipomaliza nilijiunga na DIT, kwa maana Dar es Salaam Institute of Technology, ambapo pale nilijifunza masuala ya video production pamoja na sound engineering. Wakati namaliza DIT nikawa nimefanikiwa kuchaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na nikapendelea moja kwa moja nijiunge na idara ya sanaa na sanaa za maonyesho, na nilifanikiwa, na hapa nilikuja kusoma degree yangu ya awali na nikajikita katika masuala ya sanaa za maonyesho, lakini ndani yake niliwekeza nguvu kubwa sana kwenye kujifunza masuala ya televisheni pamoja na film. Na baada ya kufikia ukingoni mwa degree yangu ya awali, nilipata nafasi ya kuchaguliwa tena kuendelea kubakia hapa idarani kama mwalimu, na nilichaguliwa kama tutorial assistant. Nilianza katika level hiyo ya tutorial assistant, wakati huo nilikuwa nasoma masters, na nilipomaliza masters basi ni moja kwa moja nikawa promoted na kuwa mhadhiri msaidizi ama assistant lecturer. Sasa katika kipindi hicho chote mpaka sasa hivi nimeendelea kufundisha na imekuwa ndio kitu ambacho nimekuwa nikikifanya darasani na nje ya madarasa, lakini pia nimeendelea kuwa ni mdau wa filamu katika namna ya uandishi wa makala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya filamu, na vile vile nimekuwa ni mtengeneza filamu na nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuza vipaji vya watengeneza filamu. Sana sana nimejikita kwenye kutengeneza waigizaji. Hicho ndio kitu ambacho nimekuwa nikikifanya kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo kwa sasa mimi ni mwanafunzi, lakini pia ni mdau mkubwa tu wa filamu katika nyanja ya ualimu, katika nyanja ya uchambuzi wa masuala ya filamu, na zamani kidogo nilikuwa napenda pia kufanya ukosoaji kwa kiasi fulani.
Nilikuwa nafanya diploma ya IT. Nimekuwa ndani ya mazingira ya rap. Ninapenda hip hop kupita maelezo ambayo naweza nikayatoa. Nimekuwa influenced na rap na kaka zangu na mpaka nimefikia kwenye platform ya hip hop, nadhani ilikuwa mnamo mwaka 2009. Niliamua kwamba okay, this is gonna be a step in my life. This is gonna be a part, it's not gonna be a part of my life. This is gonna be my life. Kwa hiyo nimejijenga kwenye hip hop kuanzia mwaka 2009 katika platform ambayo watu wengi wanaifahamu au mainstream platform 2009 na mpaka sasa hivi I'm a hip hop artist. I have 2 albums out. I'm working on the third one and we need to keep the movement going.
Fashion for about 10 years now, and I started off working with the British Council for a program called WAPI, and basically my job was looking for young talent. And from there, I opened a fashion school, and right now we're working on starting that up again.
CDEA is a creative think tank that is based in Dar es Salaam, Tanzania.
Our approach in our work is mostly through creative incubation, research, and advocacy. We have two programs. One is called Culture and Governance, and the other is called Documentary and Future. It is within that Documentary and Future program that we'll be launching the Creative Economy Incubator. IIDEA is a project that in full stands for the Incubator for Integration and Development in East Africa. It is a project that has been initiated by GIZ and the East African Community to actually document best practices or good practices of small-scale regional integration projects. CDEA is one of the 12 organizations that has been selected to be part of the IIDEA project. And we are privileged to be part of this initiative because we represent the arts and culture sector. Within our project, we shall showcase that mobility of artists is actually happening within the region. Mobility of service providers is happening in order to improve the sector, but in both technical support and business support. I think an attempt of the IIDEA project is actually show to the Mwananchi what the East African community means to them. And so it has decided to identify small projects that can actually showcase that. So for us in CDEA, we have been selected because we represent the creative sector. Our vision is actually to see culture at the center of East Africa, at the center of the development agenda of East Africa. So the incubator will be actually identifying projects in two countries. The project that we'll be implementing will bring about two countries, Uganda and Tanzania. And they will be focused in three subsectors: fashion and design, film and music. So we want to show the ordinary Mwananchi that the East African community is actually connecting two countries around the cultural sector. And we're also supporting the creative sector through training and also in the long run to ensure that the people that we are training are connected to regional or global markets.
Oh, definitely. Definitely. I'm always open. I'm always available, and I always search for those opportunities, because I think it's very important to be able to give back. The university itself, and I think my parents and everybody has been very supportive in terms of getting me where I am. And I think it's always very important for us to give back. And I think in terms of incubation, that's something that we really, really, really need to get into, especially in the areas of the film studies.
Expecting to make a call for incubatees, and this call will be made through social media, but also a major East African newspaper, the East African, because we'll be targeting Uganda and Tanzania. We will be targeting upcoming designers, fashion designers and accessory designers. We'll be targeting filmmakers as well as musicians from the two East African countries.
Moja cha msingi ni ambacho nakitarajia kukipata kupitia tamizi hii ni kwanza kupata mawanda mapana ya uelewa wangu wa masuala ya ubunifu na kukutana na kushirikiana na watu ambao ni wa kaliba yangu, ambao wanapenda kufanya kile kitu ambacho mimi nakipenda. Basi itakuwa ni fursa nzuri ya kuweza kubadilishana mawazo na kupeana changamoto mpya na kupanuana, unasema kupata access to information ambayo mimi binafsi labda inawezekana sina, au watu ambao nitakutana nao wanawezekana wakawa hawana access to that information. Lakini kingine ni kusema kwamba industry yetu ya sana sana ya filamu, japokuwa inasuasua, lakini inakuwa na hatua inayopiga inahitaji watu ambao wana uelewa, wana ueledi wa kutosha na watu ambao wana mashirikiano makubwa.
Sasa unapojikuta katika kitu kama hichi, incubator kama hii, cha kwanza cha msingi ni kusema kwamba unaanza kujitambua na watu wanakutambua rasmi kama ni mtu ambaye unakuwa katika nyanja ile. Kwa hiyo ni rahisi kukusaidia, ni rahisi kutafuta namna ya kusaidiwa kwa sababu unatambulika rasmi na unapewa changamoto ambazo ni rasmi pia za kukusaidia kukua.
We have four approaches. The first one will be through technical and business support. So we'll do that through boot camps, fashion boot camps, music boot camps, connecting professionals to come and share their knowledge through that. The second approach will be through connecting these incubators to market platforms. It could be physical platforms, it could be online platforms, but the whole idea is that it could be also a regional market, East African market, African market, global market. The whole idea is to see that these incubators benefit from the knowledge coming out of East African service providers in the film, music, and fashion and design sectors. IIDEA is running until June 2018, but currently we have signed a one-year contract with GIZ, who is the chief supporter of the EAC project. So this project is being implemented in collaboration with GIZ and the EAC. And so we are just hoping that beyond the 1 year, we'll be able to accelerate the program to 2 years.
Been to a few workshops, I've been to a few like training sessions as far as art goes in Tanzania, and I would say ni mara chache sana ambao nakutana na wasanii ambao wanafahamika kama wasanii. I meet artists every day, lakini ni mara chache sana ambao nakutana na wasanii wanaofahamika kama wasanii in this country as far as creativity goes, or the platform for creativity goes. So I believe we can do more. Wasanii wengi tuna idea zetu za sanaa, lakini hatuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya kuijenga sanaa. So my perspective on that, I think it's been really low. We need more artists to participate in this. Tunahitaji wasanii wengi zaidi wajifunze au waelimike kuhusu sanaa yenyewe, elimu ya sanaa yenyewe kabla haijawa biashara.
We expect that the technical skills of the incubators will be improved after our intervention. We expect that they will have gained business skills and are confident in their enterprises. We also expect them to be connected to East African markets, African markets, and global markets. With respect to fashion, film, distribution of film beyond the African region, would like to see film distribution being connected, for example, to the Caribbean film market, the Pacific, tapping into the SCP distribution model for film. And for music, would like to see more music events within the region that actually showcase social cohesion and regional integration.
I definitely feel like it will work. It is something which I have been hoping for quite a while. I visited a fashion incubator before in the US, and the collaboration of art and business is definitely something that all of us, even here in Tanzania, need.